Ngoja nimshindilie maneno ya lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious kwa sababu piano haitaki vitu serious. Naongezea serious nani kwenye piano? Taandika makuzi, vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata faida. Sasa toka kutoka kwa ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa, nitaandika nyimbo kama Kamwambie. Taka nyimbo ya maisha, nitakuandikia nyimbo kama Yatapita. Na ukikaa na wasanii wote hao, wewe zungumza nao, tuambie Diamond kwenye sekta ya kuandika yuko vipi. Sipendagi kuzungumza. Sasa watu ukitoa sana nyimbo zile za mapiano au nyimbo za mipinduko, imani zao zinaona kama huyu sio mwandishi, huyu IQ yake imeisha. Kwa sababu ukiona mtu anaongea anaweza katia verse kama nyimbo ya Barnaba kuonesha kama mkae mbali na mimi. Sio, umeelewa? Na muziki, kila muziki kuna namna yake ya kuandika. Alafu watu wanakaa wanajidanganya, unajua Diamond yaani huyu amefoka sana kwenye biashara ndio maana mimi sifalii kwa biashara kwa sababu nina talent. Kitendo cha mimi kisikia beat ya Komasava nione tu nikuandikie salamu, maanake nimetumia IQ kubwa sana. Ambao ungefika ungeanza kujieleza, oh unajua kusalimiana vizuri, jamani tusalimiane. Ila kwa sababu mimi na IQ na nina talent, nikifika pale kusalimia tu how are you? Unjani. Kwa hiyo ukiona unaona kama chepesi, sio chepesi kile. Talent. Ukiona nikifika kwenye shughuli nitakuandikia, yani hicho ndio kinachoita talent. Yaani sasa mtu uko nje wanapotoshana kwamba oh unajua mfanya biashara, sio biashara, mimi na talent. Kwa hiyo naweza kuandika mziki wowote na nikacheza nao mziki wowote na nikatengeneza hit. Na ndio miongoni. Yaani hiyo ni kwanza, hiyo ndio silaha yangu kuu kwenye maisha yangu ya muziki. Haya mambo mengine yote ni mbwembwe. Ndipo unacheka utafanya. Hizo ni madagaje ya kutengeneza ukubwa wa fedha. Lakini silaha yangu kubwa ni kuandika nyimbo. Naweza kuandika nyimbo ya heartbreak, sio nyimbo ya mapenzi, nyimbo yoyote, yaani ndio silaha yangu.